Subhanahu wa Ta'ala kwamba katika mfululizo wa mada yetu ya ukewenza leo hii tunafikia mwisho kwa sasa. Nasema kwa sasa makusudi kwamba hii mada bado ni pana na ina mambo mengi, lakini kwa sasa hivi leo tunafikia mwisho, tutaendelea na mambo mengine, then Mwenyezi Mungu akitupa taufiki yake insha Allah tutarudi tena. Baada ya kumshukuru Allah katika hilo, naomba nifanye kazi ambayo nimetumwa, ambayo ni kuzungumzia namna ya kuponya majeraha, namna ya kutibu maumivu yanayotokana na ukewenza. Sasa inawezekana kuna watu nitawashtua kidogo. Nimeiweka anwani hii kwa sababu tofauti kabisa na lengo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka kwa ndoa kwa ujumla na kwa ukewenza. Ndoa ya ukewenza kama tulivyoona katika mada zetu za nyuma imekuwa ni uwanja wa mapambano, visasi, mashindano. Kwa wengine ambao wako katika ndoa hii ya ukewenza wanaishi maisha ya kuumizana, ya kuumizwa wengine na wengine kuwaumiza wenzao. Yamekuwa ni maisha ya kukomoana, ya kudhulumiana, ya kulaumiana. Wapo ambao wanaishi katika ukewenza lakini furaha ya ndoa hawaioni. Hawa ndio ambao mimi nataka kuzungumza nao leo. Nikizungumza hivi, nataka kila mmoja wetu hapa afahamu kwamba haya niliyoyataja sio maisha ambayo yamekusudiwa katika ukewenza. Sivyo ambavyo kipenzi chetu mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alivyokusudia wala alivyoishi wala sivyo alivyoelekeza, lakini yanafanyika. Sasa hawa ambao wameumia katika ukewenza wanawezaje kupona? Wanawezaje kufurahia maisha ya ndoa wakiwa bado ni wakewenza? Mazungumzo yangu ya leo yatajikita hapo katika kuyatibu haya majeraha. Katika mazungumzo haya nataka niwakumbushe yale ambayo nimeyapata kutoka kwa wengine ambao wameishi katika ukewenza, wakisema kwamba wanaumia, wanasema kwamba mimi siwezi tena. Na mwingine hata anaweza kukuambia kwamba ukhti, naomba usiniambie nivumilie kwa sababu siwezi kuvumilia. Alhamdulillah, niliweza. Nikafika hatua nikasema kwamba sitaki kuumia tena kwa sababu ya ukewenza. Sitawaeleza nilifanya nini, sitawaeleza pia sikufanya nini, kwa sababu mimi si nyinyi. Mnayapitia katika ukewenza kama mpo hapa, sio ambao mimi nimeyapitia. Na niseme sio ni haiba, personality sijui kwa Kiswahili ni nini. Haiba yangu si yenu. Namna ya mtu, yani kwa kifupi ni kwamba namna ambavyo mtu mmoja anapokea tatizo si sawa na mwingine. Kwa hiyo mtu akija akilalamika kwamba mimi naumia siwezi, tusimuone kama ni mtoto, tusimuone kwamba anadeka. Yapo mengi sana ambayo amemfikisha hapo yakamtengeneza kuwa hivyo kwamba hili haliwezi. Lakini sina maana kwamba basi aache au aachwe, la. Ninamaanisha kwamba inabidi tumsaidie ili aweze kuifurahia ndoa kama anavyofurahia mtu mwingine yeyote. Nataka tuangalie mfano mmoja. Wakati huu tunaingia katika ukewenza, hadithi moja fupi tu kwa ndugu yetu mmoja. Yuko siku moja nyumbani kwake, anasema yuko na mume wake, alafu mume wake anamwambia, mke wangu, rafiki yangu fulani, namtaja na jina, rafiki yangu fulani ameoa mke wa pili na mimi sasa inabidi nioe huyu mke. Akamsikiliza mumewe, akamcheka, akamwambia, kwa hiyo sasa ndio imekuwa fashion. Tena anamshikia na mkono kwenye kiuno, kwa hiyo ndio imekuwa fashion. Mumewe akamwambia, ah, sio swala la fashion, lakini mimi ni Muislamu, nikioa mke mwingine kwani nitakuwa nimekosea mke wangu? Wanaongea kawaida tu. Akamjibu, hapana, utakuwa hujakosea mume wangu, lakini utaweza? Haya maswali huwa yanatoka hivyo, utaweza? Wakati mwingine tunamuuliza mwanaume kwamba utaweza, tunasahau kujiuliza sisi wenyewe kama tutaweza. Yaani habari Ya mitihani ya uke wenza inaanzia hapa, utaweza? Sasa alisemaje huyu bwana mkubwa wakati anamjibu mke wake? Anasema sisi, yani mke anazidi kumuonyesha kwamba sisi hali yetu ni hii unavyoiona hapa, maisha yetu ni haya ya kawaida, au tunapambana. Sasa ukiongeza mke mwingine, si majukumu yanaongezeka, utawezaje? Lakini mume anamwambia mke wangu mimi nitaweza, na wewe nakujua mke wangu una subira. Mbona fulani, anamtaja yule rafiki yake, mbona yeye ameweza, mimi nashindwaje? Jamani, huu mjadala unatokea kwenye majumba haya wanaojadiliana hapa yanaendelea hivi, utaweza, siwezi, mke wangu una wasiwasi, ili jambo dogo tu. Mke analiona jambo kubwa sana, mume analiona kwamba ni jambo ambalo ni dogo. Sasa baada ya miezi kupita, baada ya huu mjadala, baada ya miezi kupita, huyu mke ndo anajua kwamba anakuja kuambiwa kwamba mume wake ameoa. Anasema, mume wangu, kwa nini hujaniambia? Kwa nini hujaniambia? Wengi tunakuja hapa tunasema hatujaambiwa, tunaanza kuumia na hili lile la mwanzo la kuambiwa kwamba mbona fulani ameoa linatutengenezea wasiwasi. Tunajiuliza hivi, ataoa kweli? Yani au anatania tu? Hili kwamba tayari ameshaoa linaongeza ule wasiwasi na linaongeza yale maumivu. Kwa nini hujaniambia? Lakini sasa ukiangalia kwa hichi kisa cha huyu mwenzetu, hakuambiwa, ameambiwa. Shida yetu wanawake, tukipewa taarifa kwa staili hii tunaona kama ni utani, tunauchukulia hivyo kwamba huu ni utani, tunaacha hapo hapo. Lakini naomba niwaambie, wanaume wakitaka kukuletea taarifa ambayo ni ngumu, wanatumia utani. Hawakubebeshi wewe mzigo mzito, hawakupi taarifa kama ilivyo nzito vile vile. Atachagua namna nyepesi ya kukufikishia. Ukisikia mke wangu mimi nitaoa kama fulani, usipuuze. Usione kwamba ilikuwa ni mazungumzo tu kwenye chai ya jioni, kwenye chajio. Hivyo ndivyo ambavyo wanaume wanafikisha taarifa. Sasa tunapopuuza, matokeo yake baadaye tunaona mbona hukuniambia nikajiandaa. Lakini hivi ndivyo wanavyosema. Hatuna haja ya kusema kwamba sikuambiwa, lakini limeshatokea, sio eh? Sasa tunajipanga kwamba tunakwendaje. Na mke huyu alisema hivyo kwamba sasa mimi nilikuwa nadhani utani. Nilikuwa nadhani utani, anaingia kwenye maumivu, kwenye kulia, kwenye kulalamika, kwenye kuwapiza wengine, wanaingia hapo ni kulia. Siku inachomoza, jua linachomoza, linazama. Wakati haya yanatokea kwamba mtu unalia, athari yake ni kwamba haishii tu kwenye kulia, hawezi kula, hawezi kulala, na unakata mawasiliano na nyumba yako na watu wengine wote huwaoni, unaona tu kewenza. Kwa mume hakuna unachokiona, unaona tu kwamba ni mtu aliyeoa. Hata akikuletea nini, umeoa tena hujaniambia, ndilo ambalo linatesa watu hapa. Sasa wakati mwingine tukiangalia katika hali ilivyo, ikiwa hivi, wanaume huwa wanakereka kwamba sasa nishamwambia ile ambayo wewe ulikuwa unaiona utani, yeye ameichukulia kwamba alishakwambia. Kwa hiyo unavolalamika, unavolia, anaona sasa ningekwambia, sishakwambia. Kwake ni kitu ambacho ni chepesi anakiona. Sasa wakati mwingine kwa mazingira kama haya, mwanamke anaweza kukosa msaada ambao anauhitaji muda huu. Labda niseme hapa wazi kabisa, alikuwa anadeka wakati amelipokea hivi, ni mzembe, ni mjinga, amekuwa kama mtoto. Hayo yani hayana, yani it doesn't matter. Vyovyote vile iwavyo, kilichopo hapa ni kwamba huyu mtu anaumia. Kwamba anaumia, that's real. Kama wewe unaona kwamba sio kitu ambacho ni cha maana, hiyo ni wewe. Wewe mtu mwingine ndio ambaye unaona kwamba hili sio la maana. Lakini huyu ambaye yuko katika hali hii, kwake hilo ni la muhimu sana, na sisi tulioko karibu na waume inabidi walichukulie kwamba hili jambo kwake Ni muhimu. Cha kufanya hapa ni kumsaidia ili aondoke katika haya maumivu. Sasa kwa nini basi tunaumia? Tunaweza kuyazungumza mengi sana, lakini mimi nitayataja baadhi tu. Huu wasiwasi, hii huzuni, hii hali ambayo inatokea inasababishwa na nini? Na nataka niyaseme haya ili tuelewane kabisa kwamba wenzetu au sisi wenyewe tukipitia katika hali hii sio hali ambayo inabidi tunatakiwa tuiache kama ilivyo. Kuwa na huzuni, kuwa na maumivu ni kitu ambacho inabidi tukishughulikie. Na wakati tunaanza na hivi, la kwanza kabisa tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu wakati anatuumba alisema kwamba atatupa mtihani. Na anasema katika Sura Bakara aya ya 155 mpaka aya ya 156, hapana shaka tutakujaribuni kwa chembe ya hofu na njaa na upungufu wa mali na watu na matunda. Wabashirie wanaosubiri. Hawa wanaosubiri wakoje? Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ambao ukiwapata msiba wanasema hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Hapa hii aya ambayo nimeinukua hapa inaanza na kwamba tutakujaribuni. Tuuchukulie huu mtihani wa ukewenza kama ni mtihani umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Tuuchukulie huu mtihani kwamba sio kwamba tumeonewa, sio kwamba ni kitu ambacho kimetokea bahati mbaya, sio kwamba ni kitu ambacho kimekuja tu bila malengo yoyote. Huu ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu ametupa, na mtihani huu umetoka kwa Mwenyezi Mungu na yeye ndiyo ambaye ametupa. Na anataka tufanye nini? Tusubiri. Mwenyezi Mungu anatutaka hapa, la kwanza tusubiri. Na katika kusubiri tunasemaje? Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye tutarejea. Wakati tunapambana na mtihani wa Mwenyezi Mungu, turejee katika kuunganika kwa Mwenyezi Mungu. Hili nitaliongea zaidi hapo nyuma, lakini nataka tukumbuke kwamba wakati huu tunapambana na huu mtihani, Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura ambayo mara nyingi tunaisoma sana tukiwa na misukosuko, Suratu Dhuha. Mwenyezi Mungu anasema mawadaka rabbuka wa maakala, Mola wako hakukuacha. Kwa pamoja kwamba unapitia mtihani huu, unaumia, unateseka, lakini Mwenyezi Mungu anasema na Mola wako hakukuacha wala hakukukasirikia. Chochote kile ambacho kinatokea katika mtihani wa ukewenza, ili tusiumie, ili tusije tukadhalilika mpaka tukafikia mtu unachukua sumu unakunywa. Yaani unakwenda kabisa unanunua, unamimina, unainywa, kisa mume ameoa mke mwingine. Ili nini sasa hapo? Tusifikie huko. Tukumbuke Mwenyezi Mungu anasema hajatuacha wala hajatukasirikia. Wala al-akhiratu khairu laka minal ula, na bila shaka wakati ujao utakuwa ni bora kwako kuliko uliotangulia. Wakati ujao, hapa tunaweza kutafsiri kwa vitu vingi sana. Mimi sio mtaalamu wa tafsiri na ibaiba kidogo, lakini wakati ujao, yani kipindi hichi ambacho tunapitia kwenye huu mtihani wa ukewenza, mengi sana yanaweza kutokea. Wakati unahangaika na maumivu haya, wakati unajifunza kwamba nifanye nini ili nisiumie, ukipita katika hatua hii atakuwa mtu tofauti na yule ambaye alikuwa kabla ya hapo. Huu mtihani utakunoa, utakupa vitu vingi ambavyo wao mwenyewe huvijui kama unavyo kwa sasa hivi. Huu mtihani utakupa ujuzi ambao sasa hivi huoni, kabla ya ukewenza hujui kama unao. Na bila shaka wakati ujao utakuwa ni bora kwako kuliko uliotangulia. Hayo ambayo nimeyasema hapo ni kwa duniani, lakini kwa mtu ambaye anasubiri katika misiba ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasemaje? Inna Allaha ma'as sabirin. Na katika wanaosubiri pia wana malipo mema mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuchukulie kwamba ni mtihani, kila mmoja wetu aone ni mtihani, na kwamba mtihani umetoka kwa Mwenyezi Mungu, hatujaonewa, na kwamba huu mtihani unatutengeneza. Wakati mwingine mitihani kama hii inakutengeneza ili ufikie daraja ya kufanya mambo makubwa zaidi katika dini yako na dunia yako na ahera yako. Sasa Najaribu kukatisha ili nisizidi kupoteza muda hapa jamani. Kuna hatua naomba tuzipitie pamoja, hatua ambazo mtu anazipitia katika kuelekea kwenye kupona. Kwa umepata mtihani, unaumia, unateseka, huwezi kula. Usiku ni sawa sawa na mchana, kwa maana kwamba mtu analala tu. Usiku analala, mchana analala. Chai yani inakuwa sio tamu tena. Huo muda anaolala wakati mwingine sio kama amelala, yuko tu anagaragara kitandani. Sasa afanye nini ili aweze kuondoka katika hali hii? Hatua ya kwanza ambayo ningeomba kila mmoja aipitie katika sisi hapa na au tuwasaidie wenzetu. Hatua ya kwanza, kubali kwamba mume ameoa na hilo ni halali. Wakati mwingine, wakati tunaingia katika mtihani, ugumu ambao tunaupata, maumivu ambayo tunayapata, tunachukulia kama vile huyu mume amefanya kitu ambacho sio halali, huyu mume amekosea. Tunaona kwamba sisi tumeonewa, tunaona kwamba tumedhulumiwa kwa mume kuoa. Lakini tunatakiwa kama Waislamu tujue kwamba hili si kosa kwake. Hichi alichokifanya kiko katika misingi ya dini. Tusione kwamba amekosea, wengine wanafanya makubwa zaidi. Tusione kwamba mume amekosea, tuone kwamba ni kitu ambacho ni sawa yeye kufanya. Tukiiambia nafsi hili, tukakubali kwamba hili lililofanyika ni sawa, ile tusaidie sisi kupunguza maumivu, kwamba hajakosea, hajafanya dhambi, alichokifanya ni kitu ambacho ni cha sahihi kabisa kama Waislamu. Sasa tujikumbushe tu katika Suratul Nisa aya ya 3 ambapo tunaambiwa, na ikiwa mnaogopa kuwa hamtowafanyia mayatima uadilifu, basi oweni mnawapenda katika wanawake. Wangapi jamani? Wawili, watatu au wanne. Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi mmoja. Hii aya itutoshe, ikinaishi nafsi zetu kwamba mume anapooa hajakosea. Na naomba hapa wakati tunafikiria hivi pia tuangalie kwamba maana kuna wengine kwamba amefanya hivi, ameoa wakati mimi naumwa, ameoa mimi nikiwa theater, wakati ameniacha mimi nauguza mama yangu akaenda kuoa, ameoa kwa siri, yaani nimetoka tu saba kujifungua. Naomba niseme hapa, hata angeoa kipindi gani ungeumia tu. Hata ukasema basi tusubiri kwanza mama apone, mama atapona, atatoka hospitali, ataendelea na shughuli zake, akioa bado utaumia tu. Sijui niko theater, toka theater kule, we maliza 40 na miezi mitatu ile ipite, bado itauma, kwa sababu yule si kaka yako, ni mumeo na unampenda, lazima itauma. Sasa haya maumivu tusiyazidishe, tusije tukapitiliza tukaona kwamba amekosea kufanya hivi. Kwa hiyo una hasira, una machungu, haki zake huzifanyi, haki zako, wajibu wako hutekelezi, kwa sababu mume ameoa wewe ukiwa theater. Hata angeoa muda gani? Kuna rafiki zangu fulani wanasema, mmoja anasema kwamba yani bora angenisubiri kwanza tukaekae ifike kama miaka 10 hivi. Mimi mume wangu ameoa tukiwa na ndoa miaka 15, lakini iliuma. Mwingine atasema yani umenichosha, umenizeesha ndio naoa. Kwa maana kwamba aoe muda mfupi baada ya ndoa yao. Kwa mfano anaoa baada ya mwaka mmoja, itakuwa haiumi? Utasemaje? Tamaa tu, si angesubiri subiri kidogo. Jamani, huu ni mtihani advanced, mimi nasema hata angeoa lini ingeuma. Tutenganishe kati ya maumivu yetu na lile ambalo la Mwenyezi Mungu. Kisheria huyu mtu hajakosea. Kwa hiyo tuangalie kwamba hajakosea, tukinai kwamba alichokifanya ni kitu ambacho kwa Mwenyezi Mungu hapati dhambi. Sisi tusije tukaingia kwenye shirki, kwenye ugomvi, kwenye kuingia kwenye husda, kwenye kufanyana mambo ya ajabu kwa sababu ya starehe ya mtu mwingine. Kwa nini upate dhambi kwa sababu mume ameoa? Kwa nini uchume dhambi kwa starehe yake ya kuwa na mtu mwingine, na mke mwingine? Kwa nini katika ukiwenza huu wewe usiangalie kuvuna? Imagine kwamba umekasirika, unasema leo akija hapa sipiki, sipakui. Unalala umenuna, unaamka umenuna. Akitoka yeye anaenda kwa mwenzio, wanapika, wanapakua, wanacheka, maisha yanaendelea. Hujapata hasara mara mbili.
Umepata dhambi kwa Mwenyezi Mungu, hujala, umelala na manu, sio hasara hii. Tusichume dhambi kwa sababu ya ukewenza. Tunaweza kufanya mambo mazuri sana katika hili. Na tukikubwa, usichume dhambi kwa sababu ya starehe ya mtu mwingine. Jambo la pili, kawaida katika ukewenza kuna kitu kimoja ambacho tunakifanya sana wanawake. Kwa mume akishaoa unachukulia kwamba mume wangu ameoa kwa sababu mimi nina kasoro hii, kwa sababu mimi nina mapungufu haya, kwa sababu mimi sasa hivi tumekaa miaka 20 kwenye ndoa, ameshaniona nimezeeka ndio maana ameoa. Kama nilivyosema hapo awali, hata angeoa ukiwa na miezi miwili lingeuma. Na mwanamke kujikagua, kujitathmini, kujidharau kwa kudhani kwamba huyu aliyeolewa ni mzuri, ana sura nzuri, aliyeolewa anajua kutunza nyumba vizuri, huyo yeye ni mtaalamu wa mapenzi kuliko wewe. Utaalamu wa mapenzi unaojua wewe na mume wako, na ukitaka uwe mzuri wewe ndio unaojua utafanyaje uwe mzuri. Ndoa ya mke mwingine sio kipimo cha uzuri wako wewe. Kwa sababu gani? Kuna mambo matatu au manne hapa. Moja ni sisi tumeumbwa tofauti. Nilivyoumbwa mimi si sawa sawa na ulivyoumbwa wewe. Ulivyo wewe na mke mwenzako hamfanani. Na hiyo ndio ladha ya maisha. Hivi tungekuwa tumefanana, kungekuwa na uzuri hapa duniani? Tofauti zetu ndio ukamilifu wetu, na tofauti zetu ndio uzuri, ndio ile starehe ya dunia inayosemwa. Uzuri wake uko hapo kwa kutofautiana kwetu. Mwenyezi Mungu anasemaje? Kwamba amewafadhilisha wengine juu ya wengine. Kama yeye ana uzuri wa sura, wewe una uzuri wa kitu kingine. Kama yeye ni mnene, wewe umepewa wembamba, na hivyo vyote vina uzuri wake. Wakati mwingine ukipewa huo wembamba utachukiza, utakuwa kituko. Angalieni watu ambao wamefanya surgery, angalieni watu ambao wanajichubua. Wakati mwingine unamwangalia kusema huyu angekuwa mweusi angekuwa ni mzuri zaidi, lakini amejichubua, ameondoa ule uzuri wake ule wa asili, hapendezi tena. Jamani, tusijidharau kwa sababu ya mtu mwingine. Tofauti zako na mwenzako ndio ukamilifu wako, ndio uzuri wako. Usijipime uzuri kwa kumwangalia mwingine. Na alafu wakati wewe unakaa kuangalia kwamba mimi mume wangu ameoa kwa sababu mimi nina hichi, yule aliyeolewa na yeye anafikiria kwamba mume wangu hamwachi mke wake kwa sababu mimi nina kasoro hii. Ningekuwa sina kasoro hii angemwacha nikabaki peke yangu. Kwa hiyo haya ya kudhani mwenzako ni bora, waliotangulia wanafikiria, wanaokuja pia wanafikiria. Mara nyingi wake waliotangulia wanajishusha sana, lakini wanaokuja baadaye na wenyewe wanaya kwao. Jamani, hakuna mkamilifu. Tusije tukajisumbua, tukahangaika, tukatesa roho zetu kwa kuona kwamba kuna mwingine ambaye ni bora. Kila mtu ana uzuri wake, kila mtu ana mazuri yake. Unaweza kujichunguza ukapoteza muda, lakini siku huyo huyo mwanaume huyo ameoa mke wa pili, wa tatu, wa nne, siku akikaa kijiweni na wenzake anakaa anasema, yani najiuliza hapa kwa nini nilioa, hata sielewi. Jamani, yaliyomfanya huyu mwanaume aoe ni mengi, sio sura yako, sio shape yako, sio kwa sababu unazaa mara kwa mara unabandika bandua, sio. Jambo la pili katika haya yanayosumbua kuhusu dhana ni kwamba Mwenyezi Mungu ameainisha wazi nani ni mbora. Tusijidharau. Na tunajua kabisa kama Waislamu kwamba Mwenyezi Mungu amesema mbora wetu ni yule ambaye anamcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu haangalii sura, haangalii kabila, haangalii urefu wako, wala anaangalia ucha Mungu wako. Tusikae tukashindwa kukaa na wake wenzetu katika ukiweza kwa kuona kwamba yeye ni bora. Hapana, mbele ya Mwenyezi Mungu mbora kati yetu ni nani? Yule ambaye ni mcha Mungu. Kwa hiyo kama tunataka, tukichukua ile lugha ya watoto wa mjini, tunataka kumbiti mke mwenza. Kama kuna kubitiana katika ucha Mungu, kuwa mcha Mungu kuliko yeye, kuwa bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko yeye. Kama unaliweza fanya hilo, sio kwenda saluni kubadilisha hichi, sio kuunga nywele, sio, usipoteze muda. Kama tunataka kuwa bora, basi tuwe bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
La tatu katika hii hapa ni Mwenyezi Mungu amemuumba kila mmoja akamkamilisha. Yaani jinsi ambavyo ulivyo ndivyo ulivyokamilishwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema alituumba kisha akatukamilisha. Tusi vile vile kwamba sio kwamba kuna kitu ambacho wewe bado hujakipata, kwamba ungekipata ungekuwa ni bora na mume asingeoa, au ungekipata ungekuwa ni mzuri zaidi mume wako baada ya kuwa wewe yule mwenzake angemwacha. Hapana. Mwenyezi Mungu alipokuumba ndivyo ambavyo amekukamilisha hivyo hivyo, hivyo ndivyo ulivyokadiriwa. Hujapungua na hautapungua, kwa sababu hiyo ndio kadari yako. Tusipoteze muda, tusipoteze rasilimali zetu, tusipoteze imani zetu na takwa yetu kwa sababu ya kujikagua na kujisaidia kuona kwamba sisi hatuna sifa. Na hata hivyo mume anaweza kusema wakati mwingine shetani anawapitia kwamba ngoja mimi nikaoe bwana niweze kufanyiwa hichi. Huwa hayo maneno huwa yanasema wakati mwingine kwa utani, wakati mwingine serious. Wapo wengine ambao mashetani wamekalia mbele kabisa. Anakuambia hivi, ukijiangalia unajiona mwanamke ambaye unafaa kuolewa na mimi. Mimi hata sijui nilikuwaje. Wapo baadhi. Hata huyu ambaye anasema hivyo akitulizana hayo mashetani yake akipungwa hayo, anajua fika bila shaka yoyote kwamba mwanaume kwa mwanamke hajapenda sifa maalum. Kwamba yaani mweusi, ungekuwa mweupe mke wangu mimi nisingeoa. Muongo. Uwe mweupe angeoa. Hata akisema kwamba hiyo shape yako si ungekuwa hivi. Wapo wengine ambao wanashawishiwa wakaenda kufanya surgery. Mwanaume kwa mwanamke hapendi sifa moja. Usije ukakaa ukasema okay, yule mwenzangu ni mrefu, ngoja na mimi nasikia kuna surgery za kuongeza urefu, niende nikafanya surgery niwe mrefu kama yeye. Yule mwenzangu ni mwembamba, basi nafanya diet na mazoezi. Usijiumize, fanya mazoezi kwa afya, fanya diet kwa afya. Usitafute sifa za mwenzio zije kwako kaona kwamba nitapendwa zaidi, utazichukua. Kama ni mweupe utajichubua, kama ana nywele ndefu utakwenda saluni utabadilisha nywele, kama ni nguo utakwenda kununua duka lile lile ananunua yeye, bado akampenda yule yule kwa sifa zile zile ambazo wewe umezitafuta. Tusibabaishwe na macho ya wanaume. Kupenda watu tofauti ndio kazi yao. Kuwa vile ulivyo, hivyo ulivyo ndivyo alivyokupenda hivyo hivyo. Ukipunguza unapunguza zile sifa ambazo mwanzo alizipenda kwako. Tusijibadilishe kwa sababu ya mtu mwingine. Jambo la tatu au hatua ya tatu katika yale ambayo yatamfanya mtu au katika sisi ambao tuko kwenye uke wenza kupunguza maumivu. Jambo la tatu ni kupima au kukadiria namna ya kupenda, kukadiria kiasi cha kupenda. Hapa ninamaanisha nini? Kwamba Mwenyezi Mungu ametupa daraja za kupenda na amejalia kila kitu na nafasi yake. Mwenyezi Mungu amejalia kwamba mapenzi ya kwanza kabisa ambayo mtu yeyote anatakiwa kupenda ni kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ni nafasi yake ya kwanza. Nafasi ya pili ni kumpenda Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu inakuja nafasi ya tatu ambayo ni wazazi, inafuatia watoto, inafuatia nafasi ya watu wengine. Hii nilisema siku moja nikashambuliwa na mtu mmoja kwamba hii unawafundisha wanawake vibaya. Jamani, hii ni hadithi, sio kama nimetunga hii. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Anas ambaye anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hatuamini mmoja wenu mpaka anipende mimi kuliko baba yake, kuliko watoto wake na kuliko watu wote. Hii hadithi imepokelewa na ni iko katika Sahihi Bukhari, sio kama nayatunga haya. Nafasi ya ngapi tumesema ya kupenda? Ya kwanza ni ya Mwenyezi Mungu. Hapa hadithi inasema imeanzia katika nafasi ya pili ambayo ni ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo anafuatia mzazi, baada ya hapo anafuatia watoto, baada ya hapo anafuatia watu wengine wote. Kwa hiyo mume au mke wanaingia katika watu wengine, jamaa, marafiki, majirani, wote watu tunaofanya nao kazi pamoja, wote wanaingia katika watu wengine.
Watu wengine mume na mke, mume au mke katika daraja za kupenda kwa mujibu wa hadithi hii tunashika nafasi ya tano. Hatuwezi sisi kushika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu wala ya nne. Na ukiangalia pia katika Qur'an katika sura ya 9 aya 24, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ikiwa baba zenu na wanenu na ndugu zenu na wake zenu. Jamani, nataja madaraja hapo. Baba wanenu inakwenda kwa nani? Ndugu. Ukitoka kwenye ndugu unakuja wapi? Wake zenu. Ukitoka kwa wake inakuja jamaa zenu, inakuja mali mlizozichuma, biashara mnazoogopa kuharibikiwa na majumba mnayoyapenda. Ikiwa hivi ni vipenzi zaidi kwenu kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake na jihadi, basi ngojeni mpaka Mwenyezi Mungu alete amri yake, na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu wapotofu. Ukiangalia kipande hichi cha pili hapa cha hii aya, unakuta kwamba Mwenyezi Mungu ametangulia, anakuja mtume, inakuja jihadi katika njia yake. Baada ya jihadi katika njia yake ndio inakuja kule juu wazazi, watoto, ndugu, alafu inakuja mke au mume, inakwenda kwenye jamaa na nyumba na biashara na mengineyo, mali, biashara na nyumba. Haya sio kama wale ambao wanapenda kukasirika bila sababu, sio kama ni mambo ya kutunga, yana dalili zake. Kwa hiyo kitu ambacho kinatufanya sisi wanawake tuumie katika ukewenza, tunabadilisha formula. Badala ya kumweka Mwenyezi Mungu wa kwanza katika kumpenda, kwamba utafanya lile ambalo Mwenyezi Mungu ameliamrisha, kwamba mengine yote yatokee, lakini jambo la Mwenyezi Mungu wewe huambiwi chochote mpaka la Mwenyezi Mungu lisimame. Sisi wakati mwingine tunabadilisha, tunaweka la kwetu na mume. Mume kasema, mume amejaa hapa, kila kitu mume wangu, mume wangu. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja ndo ametoka kuolewa, dakika moja mume wangu, ya pili mume wangu, ya tatu mume wangu, ni mume tu, mazungumzo yote ni mume mume. Wakati mwingine hilo ndilo ambalo linatutesa. Wewe unamweka mume wako katika kila kitu. Wakati mwingine humweki kwenye nafasi ya Mwenyezi Mungu, unamshusha kwenye nafasi ya mtume. Wakati mwingine unamweka kwenye nafasi ya wazazi. Hii inatusababisha sisi tuumie zaidi. Tumebadilisha formula kwa kumweka katika mapenzi makubwa namna hii. Akilifanya jambo ambalo kama hili la kuoa, lazima maumivu yawe makubwa zaidi, kwa sababu umemweka mume kwenye nafasi ya mtume, kwa sababu tunamweka mume kwenye nafasi ya Mwenyezi Mungu, tunakuwa tena tukipata maumivu hatuna pa kushika, kwa sababu kama tungekuwa tumemweka mume kwenye nafasi yake, tungekimbilia kwa Mwenyezi Mungu ili atupe faraja. Tungemweka kwenye nafasi yake, tungekimbilia hivi mtume alisemaje? Lakini pia tungekimbilia kwenye nafasi ya tatu pale kwamba wazazi wangu, huu mtihani ni mzito, wazazi wangu wamesemaje? Wameniongoza katika kitu gani? Tunakosea formula jamani. Daraja za kupenda zipo. Tumpe Mwenyezi Mungu nafasi yake ya kwanza, tumpe Mtume sawa sawa nafasi yake ya pili, tuwape wazazi nafasi yao ya tatu, tuwape watoto nafasi yao ya nne, mume akae nafasi yake. Naomba hapa nisieleweke wazi, nisieleweke vibaya, samahani, nisieleweke vibaya hapa kwamba ninamaanisha kwamba umeolewa, mume akikuamrisha unaacha la mume, unamsikiliza mzazi kwanza. Simaanishi hivyo, nazungumzia kupenda, sizungumzii utii. Nazungumzia nini jamani? Kupenda sio kutii. Tuwape mapenzi waume zetu kama wanavyostahiki nafasi zao. Tusiweweke kwenye nafasi ambazo sizo, kwa sababu hayo yatasababisha maumivu makubwa sana. Jambo la nne ambalo tunatakiwa tuliangalie ili tusiumie katika ukewenza ni mimi katika kulizungumzia hili huwa naita love nest, yani kiota cha mapenzi. Kiota cha ndege kinakuwa na watu wawili . Kwenye kiota pale kuna ndege hawa. Nataka ndoa zetu, maisha yetu ya ndoa tuyaweke hivyo kwamba wewe maisha yako ya ndoa yako, angalia kwamba yanayokushughulisha pale ni la kwako na mume wako tu.
Ambayo utakuwa una mume ameshaingia ndani, ametoka kwenye shughuli zake, shughulika na mambo yenu tu. Kachelewa, sema mume wangu amechelewa, sio umecheleweshwa huko. Ukishasema umecheleweshwa huko, umevunja kiota. Amekuja pale ana hasira, unaletea mavune ya huko nyumba mtaa wa saba. Sio swala, usiangalie mtaa wa saba kuna nini. Angalia mume wangu hapa amekasirishwa na kitu gani. Shughulika na mumeo, acha kuangalia mambo ya mke mwenza. Yanakupotezea muda, yanakupotezea nafasi ya kujenga mapenzi baina yenu, unashughulika na la mtu mwingine. Kafanya hivi, kakupa vile, kakufanyia hivi. Yote haya unapoteza muda, muda wenyewe kama alivyosema Mtume, yani mapenzi yenyewe ya mgao kama umeme wa luku. Alafu muda ambao uko na mume wako unashughulika na mtu mwingine, yani muda ambao ungeutumia vizuri kuimarisha mapenzi unatumia kwa kumtaja mwingine. Na hapo tunaweza kupata mtihani kwamba wakati mwingine sio wewe ambao unashughulika na mambo ya mtu mwingine, kwamba umeshaamua kabisa kwamba mume wangu akija nyumbani tunaongea mambo yetu ya nyumba yetu, ya watoto wetu, ya familia hii yetu, hatushughuliki na mke wenza, labda kama kuna dharura, labda kama anaumwa, labda kama kuna tatizo ambalo yeye linamgusa, lakini alimgusi, hatulizungumzi. Inawezekana wakati unafanya haya yakaja huyo huyo mume mwenyewe, wakati mwingine anafungua mlango pale na simu mkononi, ndo naingia ndani hapa. Unamwekea chakula anakipiga picha anamtumia. Yuko na simu huku anakula, anaongea naye huyo huyo. Katika mazingira haya pia ya uchokozi na ukorofi wa namna hii, pambana. Mimi nimeishi kwenye ndoa miaka 27. Alhamdulillah. Haya nayaongea kwa sababu nimeyapitia. Nimepitia kipindi ambacho nilikuwa nashughulika na kitu, umekuja umefanya nini, uko hichi uko hichi, mpaka siku nikajiona mjinga kama mimi hamna. Kwamba mwenzio anakuja unataka kugombana naye. Siku nikasema kumbe mimi ndo nina hasara. Mwenzangu akienda anaenda kubembelezwa, mimi anabembeleza nani? Siku hiyo nikasema sirudii ujinga kwa sababu mimi ndo napata hasara. Hata akija vipi. Na nitawapa mfano mmoja. Mwenyezi Mungu amrehemu mume wangu, siku moja amekuja kakuta sijui kuna kitu gani, sikumbuki vizuri. Akaanza Hadija, sijui hichi, nikamwangalia. Akaja na kingine, Hadija. Nikageuka kabisa, nikamgeukia, nikamwangalia, alafu nikasema unataka tugombane? Tena niweka hivi, unataka tugombane? Unipate. Yaani kwa kusema vile tukacheka. Hakuja tokea swali hili wala lile, hakuja tokea kwamba kuna ugomvi. Kwa kumwambia tu leo unipati. Kwa sababu gani? I want to protect my love nest. Hii ni sehemu yangu, lazima eneo langu la kuonyesha mapenzi yangu kwa mume wangu lazima nililinde. Siku ile nilimwambia unipati leo, unataka tugombane? Tulicheka yakaisha. Sasa poteza muda, pambana na mke mwenza, na ukipambana naye wewe ndio mwenye hasara, lakini kwa Mwenyezi Mungu pia una hasara. Kwa watoto pia utakuwa huna ile kwamba una nguvu ya kuongea na watoto, kwa sababu una hasira, utaweza kuangalia watoto? Una hasira, utakuja kuangalia mambo ya nyumbani kwako. Hata yakija hayo ya status, sijui mtu akipokea status anabadilisha, sijui wamepiga picha huku wamekwenda, mume wa kushare unamweka kwenye status. Are you crazy? Yaani yale ambayo unatangaza mwenzio anafanya kwa siri, wewe unaenda kujitangaza, tumeenda bichi, tumeenda wapi, mwenzio unajua anafanya nini. Protect your loveness. Atume picha, atume video, akuletee watu. Hata wakati mwingine unakuta picha zimewekwa kwenye nini ya kwenye, wamesave pale kwenye screen ya mume. Hata hivyo wewe jifanye huoni. Kama ni kwenye status, na waomba wanawake mlioko katika uke wenza, usiangalie status zake. Wakati mwingine yani mtoe tu block, wakati mwingine ikibidi bakisha tu kwamba huyu tunaweza kuwasiliana kwa sababu ya dharura. Akizidi mblock, asikuharibie nafasi yako. Akija wengine wale ambao tunatembeleana kwenye maharusi, kwenye mashughuli, nataka protect your love nest. Kaja na kanga zimeandikwa kwamba nitakukomesha. Ukiona hiyo siku ya kwanza hiyo hiyo, weka azimio kwamba akivaa kanga simwangalii usoni. And I did, mimi nilifanya hivyo.
Anakuja na manguo yake amevaa vyovyote anavyovaa, tunasalimiana, ni macho nimeangalia uso kwa uso, na mwangalia usoni, tunamaliza, sishuki chini kuangalia nguo aliyovaa. Sitaki stress. Status siangalii hata siku. Na unajua kuna wale ambao wanasema umeona status fulani? Kimya. Kwa nini? My loveness ni wajibu wangu. Sitaki mtu anipangie kufurahi au kutofurahi kwenye maisha yangu ya ndoa. Kwa nini nipoteze nafasi? Eti mume mwenyewe akushare. Hivi umeme ukiwaka ule wa mgao, si tunakimbilia kupiga pasi kufanya hivi na hivi. Sasa mgao umekuja, wewe unaanza kushughulika na status za mtu, unaangalia simu, sijui nini. Ya pili, katika protecting the love nest hapa, mwambie mume wako asikuletee habari za upande mwingine. Mwambie kabisa wazi, hii ni nyumba yangu mimi na wewe, habari za nyumba nyingine sitaki. Kama kuna dharura nifahamishe nifanye nini. Lakini kule kumepikwa hivi, si kuna kitu gani, si nini, amepata nini, amepata kazi wapi, amepata promotion ya kwake, promotion na maisha yake. Tafuta promotion yako kwa Mwenyezi Mungu. Kwisha. Ya tatu, tumia siku za zamu zako vizuri. Kama tulivyosema mgao, Hili binti Mdidi ndo analiweza sana hili. Mimi sitaki kuliingia, nasema tu hivyo. Siku za zamu zako zitumie vizuri. Usitafute ma stress baadaye ukapambana na mke mwenza au na mume kwenye zamu ya mtu mwingine, wakati ya kwako umemaliza kwenye ugomvi. Ya nne, tatua matatizo na tofauti zenu kabla hamjalala. Ugomvi umetokea kati yenu, usilale nao. Ukilala nao kwanza unaongeza muda wa kuumia, lakini kingine ni kwamba tatizo linaendelea kukua. Litatueni kabla hamjalala. Yule sahaba ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokaa na maswahaba wengine akasema mtu atakayekuja sasa hivi ni katika waja wa peponi. Siku ya pili akarudia tena, atakayeingia sasa hivi ni katika waja wa peponi. Akarudia siku ya tatu, atakayepita sasa hivi ni mja wa peponi. Na alikuja mtu yule yule mmoja katika watundu wale wa maswahaba akasema mimi nataka kujua. Kaenda kasingizia kwamba mimi nimegombana na baba yangu, naomba nipate hifadhi kwako. Kakaa siku ya kwanza anaangalia huyu anafanya nini mpaka apate pepo. Hamna kawaida. Ameamka kuswali yule amelala. Siku ya pili hivyo hivyo. Ya tatu, mbona sioni kitu ambacho huyu anakifanya mpaka Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam ametabiria pepo. Ikabidi amuulize kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekutabiria wewe pepo siku tatu mfululizo. Mimi nimekuja hapa sina ugomvi wote na baba yangu. Nilitaka tu kujua kwamba kuna nini unachokifanya. Akamwambia mimi sina ambacho nakifanya. Huyu sahaba mwingine, jamani mimi nina shida ya kusahau, kwa ndio maana sitaki kutaja hayo majina. Akaona kwamba sasa nimekuja hapa siku tatu zote sijapata kitu ambacho nimekifuata. Sasa yule mwingine akawa anataka kama vile anaondoka, lakini akamwambia ngoja kwanza. Yaani katika vitu ambavyo mimi navifanya ni kwamba kabla sijalala nimeshasamehe watu wote. Silali na kinyongo. Akasema hicho ndicho nilichokuwa nakitaka. Hicho ndicho nilichokuwa nakitaka. Kwa sababu halali na kinyongo cha mtu yeyote. Sahaba huyu alibashiriwa pepo. Sisi hatuitaki hii pepo. Yeye ni mtu yeyote. Kipenzi chako mume wako hana daraja la juu zaidi kuliko mtu yeyote. Tusilale na vinyongo jamani. Mlioko kwenye ukewenza na ambao hampo kwenye ukewenza, usilale na kinyongo na mwenzako. Imagine kwamba umelala na mwenzako, umekasirikiana naye, alafu ahadi ikafika, utafanyaje? Utakwenda umesimama kumswalia mwenzako, alafu unaomba ile dua, Allahumma fir lahu warhamhu waskana fil janna. Utatoa wewe nafsi? Hautakuwa mnafiki pale? Hautakuwa mnafiki. Tusameheane sasa hivi. Usilale kabla hujamsamehe mwenzako. Usilale kabla hujamuomba msamaha. Ukisimama unamswalia huku na kinyongo naye, huku mlilala na ugomvi hujamsamehe, huo utakuwa ni unafiki.
Tunaelewana jamani akina mama? Hayo ninayasema, uzuri mimi nimeyaonja hayo yote, siongei theory. Linalofuatia katika Love Nest, stiri taarifa zako za mazuri, magomvi na mipango yako na mume wako, ya stiri. Mara nyingi sana tukiwa na ugomvi tunapenda kutaka watu wengine wajue, tunataka watu watushabikie. Huku majumbani tunaanza na watoto, tunawalisha watoto taarifa kwamba baba yenu hivi, baba yenu hivi, eh? Wakati mwingine shangazi yenu hivi, shangazi yenu hivi. Lakini huku kwa mashangazi sitaki kwenda sasa hivi. Nataka tuangalie huyu mume. Ana mapungufu yake, ana mazuri yake. Basi wakati tunasoma kisa cha Nabii Ibrahim alivyokuja katika safari yake ya kwanza kumtembelea mwanawe Ismail akiwa ameoa, akamwambia mke ambaye alimkuta wakati ule. Sitaki kukieleza hicho jamani, najaribu kuokoa muda, naomba tukitoka hapa tukakisome, kwamba akija Ismail mwambie nimepita kumsalimia, lakini abadilishe kizingiti cha mlango. Mwenyezi Mungu hasemi jambo lolote katika Qur'an isipokuwa ni funzo kwetu sisi. Tusije tukaambiwa, yani wasije waume zetu wakaambiwa wabadilishe kizingiti cha mlango. Mmepika. Kuna mtu niliwahi kumuona siku moja, yeye akiongea simu na mume wake anaweka loudspeaker mbele za watoto, mbele za watu wote. Mimi mwenyewe nimeshakaa naye yuko ameweka loudspeaker. Sasa unapomweka mume wako kwenye loudspeaker, yale mnayaongea, mnayogombana, mnataka nini kitokee? Alafu hawa watu wengine hawajui ugomvi wenu. Kwa mfano, unataka wawe mashahidi wa namna gani wakati mnagombana hayajui yote? Na hata kama anayajua yote, so what? Wanachangia nini katika yale ambayo wewe na yeye, wewe na mume wako yanawahusu? And again, ukishakuwa umemwenezea ubaya huko kote huko, mwisho wake hana sehemu ya kupitisha uso wake. Watu wote watamuona kwamba ni mbaya, lakini hawaoni ubaya wako wewe. Tukienda kusema tunakwenda kusema ya wenzetu, sisi ya kwetu hatuyasemi. Tujitahidi sana hapa kuyaweka yale ambayo ni mazuri, yale ambayo ni ya ugomvi tuyaache ndani ya nyumba yetu. Wakati mwingine hii inakuwa ni rahisi sana kutatua tatizo tukiwa tunapeleka huku nje. Wakati mwingine anatoka anakutana naye huko, umeenda mahali fulani umenisema hivi na hivi, anakuja nalo lile ambalo amelikuta kule ni kubwa kuliko ambalo umelisema, limeongezwa mengine. Mnatatuaje hili tatizo? Jamani akina mama, kwenye vikao vyetu vile vya vikoba, vikao vyetu tunachagua mchele kwenye maharusi, tunasindikizana sokoni Kariakoo kununua sijui vitu gani. Tuongee mazuri yanayotakiwa kusikiwa na watu wengine. Tusiwe safari yote ya kutoka Kigamboni mpaka Posta mpaka Kariakoo ni mume tu mume. Yani kuna watu ukianza tu kuwa naye ni stori za mume wake mpaka mnafika Kariakoo, mkirudi hivyo hivyo. Lakini sasa unakuja kuangalia kwamba sasa huyu mume ambaye unamsema mabaya yake kutoka hapa mpaka, tuchukulie tu pale feri tu pale, mnasubiri pa mtoto anajadiliwa yeye tu, kama si uongo nini? Kama sio unafiki nini? Jioni mnakwenda mnafunga mlango mko wawili na huyo ndio msema kutwa nzima. Si uongo huu jamani? Protect your love nest. Mambo yetu tuyaache ndani, ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotufundisha, na ndiyo njia rahisi kwetu itakuwa ya kuweza kusameheana na kuelewana na wenzetu, na ndio njia rahisi pia itakuwa kwetu kutatua hili tatizo, kwa sababu halijasambaa, halijaongezwa sumu. Sio kila mtu unayemsimulia mambo yako anakutakia heri, hata kama akikuuliza, sio kila mtu anataka kujua hizo habari. Wengine wanakuchora tu, mwingine hata akwambia kwake. Jambo jingine nataka nilipe neno moja ambalo ni move on, yani endelea na maisha yako, usisimamishe maisha yako kwa sababu ya ukewenza.
Hii inaisema kwa maana gani? Kwamba mtu ambaye yuko katika maumivu haya ya ukewenza, mara nyingi hakuna cha kwake ambacho anakifanya, kwa sababu ni kulia, kulalamika, kunung'unika, hakuna mipango yote ambayo inaendelea. Unaweza kukuta katika nyumba ambayo ilikuwa inakwenda vizuri sana, lakini nyumba iko kama watu wamehama. Unakuta mtu alikuwa anachakarika, mara ametengeneza hichi, mara hiyo, unakuta nyumba ilikuwa na amepanda mazao, hakuna biashara zake, hakuna kinachokwenda. Anakuambia mimi akili hata sina sasa hivi, mimi hata siwezi kufikiria, siwezi kufanya nini. Naomba wakati tunafikiria haya maumivu kwamba kama tunaona ni makubwa sana, tukumbuke wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aliufikisha mwaka wa 7 au wa 6 baada ya kupewa utume, alifukuzwa Maka. Baada ya kufukuzwa, ikabidi wakaenda wakakaa lile bonde lile, kwenye bonde la Banu Hashim linaitwa. Walikaa pale kwa muda wa miaka 3. Katika miaka ile mitatu walikataliwa, hakuna kuuza, hakuna kununua kwao, hakuna kuoa, hakuna kuozesha kwao, hakuna kupata huduma zozote, hawana chakula, hawana maji, hawana msaada wowote. Miaka 3. Katika miaka hiyo mitatu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipoteza kipenzi chake, mke wake Khadija radhiallahu anha. Kipindi hicho hicho akapoteza ami yake. Kipindi hicho hicho ni kipindi ambacho makabila mengine yote yalikuwa yamekata mashirikiano nao. Watoto walikuwa wanakufa njaa usiku na mchana. Huyu Bi Khadija mwenyewe amekufa njaa kwa sababu hiyo. Sasa mume kuoa na kupoteza mume kufariki, kipi hapa ambacho ni kikubwa zaidi? Mtume wetu alipoteza mke wake hapa, ambaye ndio kiuchumi ndio ambaye alikuwa anabeba Uislamu. Amepoteza ami yake, yeye ndio ambaye alikuwa anamlinda dhidi ya Makuraishi, ndio ambaye anampigania. Huu mtihani si mkubwa kuliko wa kwetu sisi. Huyu Bi Khadija hamuoni tena, huyu ami yake hamuoni tena, lakini mawasiliano mengine yote, mahusiano mengine yote ambayo ni external pia yamekatwa. Hili lilikuwa ni jambo ambalo kwa sisi hapo tungepata stress tukafa, tukapata stroke. Lakini mtume wetu alifanya nini? Tujifunze katika kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikifanya. Katika usiku mmoja baada ya kufiwa na ami yake, aliamua kutoka kimya kimya, amefuatana na Zaid bin Harith, wanakwenda Taif, kwamba angalau tuone kwamba kwa sababu Maka wametukataa, basi twende Taif, labda kule kutakuwa na watu ambao watatupokea. Amekwenda mpaka Taif. Watoto watatu wa Taif kule walifanya nini? Mmoja katika wale walisema mengi, lakini mmoja alimwambia, yani huyo Mwenyezi Mungu katika watu wote wakawatuma wao mitume amekuona wewe. Yani kauli ya dharau kiasi gani? Akaona hawa siwezi kuongea nao, akasema ngoja niende sokoni. Mtume amekwenda sokoni, anaongea na watu ili wakubali ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Lakini hawa hawa wakaamua kuwatuma watoto wa mtaani wapige na mawe. Mtume amepigwa mawe, amekimbia, anaondoka Taif mpaka anafika mbele, viatu vyake vimeloa damu na haoni, yani hajui hata alikuwa hajui hata yuko wapi. Hii ni mitihani mikubwa sana kwetu kuliko mtihani wa mume kuoa mke mwingine. Ni mtihani ambao ni mkubwa sana. Sisi leo ambao kwa sababu mume ameoa hatufanyi kazi, kwa sababu mume ameoa nyumba zetu zinaoza, kwa sababu mume ameoa ndugu wote tunakata mawasiliano, wakati mwingine wazazi wetu wanaingia huko, ndugu zetu wote, marafiki wote tutagombana nao, kisa mume ameoa. Hivi huo ni mtihani ni mkubwa kuliko huu wa Mtume? Amefiwa, lakini alikwenda kufikisha kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Amepiga mawe bado hakulani. Hata alivyoulizwa kwamba nataka wale watu tuwafanye nini, hakusema basi waangamize. Alijitambua. Na sisi wakati tunapata huu mtihani, tujue nafasi zetu, tufanye kazi zetu, tusinywe sumu, tusikae tukadumaa, hatuendi kazini, hatuli, hatulali, hatufanyi nini. Jamani, saa yetu inasimama, lakini umri wetu unasogea. Tusipoteze umri wetu kwa sababu ya haya ambayo yanatupata. Huu ni mtihani kama ilivyo mitihani mingine ambayo tunakutana nayo, kama ilivyo mitihani mingine. Tunaweza kufanya mambo mawili matatu hapa. Cha kwanza ambacho tunataka tukifanye hapa ili maisha yetu yaweze kuendelea, Tutengeneze mahusiano mazuri na Mola wetu. Ni kipindi ambacho tunaweza kukitumia kwamba okay, mume wangu ameoa, lakini naweza kufanya nini? Tutumie huu muda kuboresha mahusiano yetu na Mola wetu. Ibada zetu zikoje? Tunaswali sunna, tunaamka usiku, zile swala za faradhi tunaziswali kama zinavyotakiwa, tunafunga, tunatoa sadaka. Tuangalie mahusiano yetu na Mola wetu yawe bora zaidi kuliko yalivyo sasa hivi. Cha pili ambacho tunaweza kukifanya hapa, tutumie huu ukewenza kama fursa, kwamba haya, mume kaoa, basi sasa maisha yangu lazima yaendelee. Kitu gani ambacho naweza kufanya? Kuna vitu vingi vya kufanya. Wako watu ambao baada ya mitihani kama hii ya ukewenza hii, anakuambia saizi niko free, naweza kwenda kufanya biashara zangu, niko free, naweza kuapply kazi nyingine. Angalia namna ambavyo ya kuinua uchumi. Kuna biashara, kuna mambo ya ujasiriamali yapo sasa hivi, kuna kozi za kusoma wale ambao wako katika maeneo ambayo wanaweza kusoma. Nenda kasome. Ukienda kusoma ukapata kazi nzuri, ile furaha ambayo utaipata kwenye kazi yako itakufanya uone kwamba mtihani huu si kitu kizito. Kuna watu ambao kwenye vikoba, angalia kama kuna mikopo ya halali, kakope, wekeza, boresha maisha yako, hutaona kwamba una mtihani mkubwa kuliko mitihani yote. Kingine hapa, angalia madhaifu yako, yarekebishe. Naomba niweke angalizo hapo. Sisemi kwamba mume anaoa kwa sababu ya madhaifu, kwamba hii tuikubali kwamba sisi ambao tuko kwenye ukewenza waume zetu wameoa kwa sababu ya madhaifu yetu, kwa hiyo ili mambo yawe mazuri turekebishe madhaifu. Hapana, nasema kwamba popote pale ambapo unapata mtihani, Mwenyezi Mungu akikupa mtihani, kuna vitu ambavyo anataka uvifanyie kazi. Ukipata mtihani ni nafasi ya wewe kujichunguza wapi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kwamba hizi heri zinatoka kwake, heri zinatoka kwa Mwenyezi Mungu, hizi shari zote zinatoka kwenye mikono yetu. Kwa shari ambazo tumezizalisha sisi zipi?